من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع السلام على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل صحبي وخير آلي، وعلى آلي وأصحابي من قد حصاهم رب العلا بكمال. يا بدر تم هذا كل كمال، ماذا أعبر عن علاك مقالي؟ أنت الذي أشرقت في أفق العلا فمحوت بأنوار كل ضلال، بك استنار الكون يا عالم الهدى بالنور والكرم والأفضال. صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الأبكار والأصال، وعلى آل وأصحاب من قد حصاهم رب العلا بكمال. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Sheikh Othman Ndaki, yeye hasemi kitu leo, pia nami sikuwa msemaji. Mapema kabisa nilimwambia Sheikh wa mkoa kwamba leo unasema peke yako leo. Akasema Sheikh Ndaki mkono wangu wa kulia, wewe Sheikh Mwamba mkono wangu wa kushoto. Sasa wote mseme kidogo. Ndugu zangu, tuko hapa kwa lengo kubwa la kuadhimisha na kutukuza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesifiwa sana, lakini sisi hatuwezi kuwa wa kwanza kumsifu Mtume. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya nyingi sana, lakini licha ya kusifiwa yeye mwenyewe Mtume, jina lake peke yake la tutaka sisi tumsifu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kulikuwa hakuna haja ya kuhangaika kusema sana juu ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu jina lake peke yake la tuhitaji sisi tumsifu yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu anaitwa ni Muhammad. Jina lake limekuja kwa ismu fa'il, ismu maf'ul. Wataalamu wanasema Muhammad ni ismu mushtaqun min fi'li madin ila mudari'i allati tufidu takthir likathrati hisal al-muhabib.
Sallu ala Mtume.
Wa ishtiqaquhu hamada yuhammidu tahmidan Fahuwa Muhammad wa dhaka Muhammad. Neno hamada alisifu sana, yuhamidu anasifu sana. Sasa maneno haya ni maneno ambayo yanaingia katika uzani, yanaingia katika uswafi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sema kitu kidogo, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima yake na daraja lake ni kubwa sana mbele ya mitume wengine na mbele ya manabii wengine. Allah subhanahu wa ta'ala akamteua yeye kumpa fadhila kubwa kama hiyo. Na ndio maana utaona hata wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim.
katika safari yake ya Isra wal Mi'raj, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefika katika Sidratil Muntaha, Maalim Jibrilu alayhi salatu wasalam anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa sasa nimefika, siwezi kwenda na wewe safari hii. Safari hii umeandaliwa wewe Muhammad, kwa hiyo hapa sasa mimi naishi hapa, wewe nenda safari yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika Isra wal Mi'raj, lakini lengo la madhumuni ni kwenda kuchukua swala ngapi? Swala tano. Bwana Mtume anambembeleza Jibril waende, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akagoma, Jibril akagoma kwenda na Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume amekwenda mahala ambapo alipokuwa ameandaliwa, heshima na hadhi na mazingira aliyokuta si mazingira ya kawaida. Amekuta ameandaliwa busati jekundu, mandhari nzuri inapendeza. Bwana Mtume anashindwa kukanyaga busati lile, anasikia sauti kumwambia, disi albisata wala takhafu ya Mustafa,
Sallallahu alaihi wasallam.
nahnu liajlika qad rafa'na hujubana adnaka ahwainaka hadha atauna.
Salli. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anaambiwa Muhammad, kanyaga busati hili. Leo tumefungua mapazia, tumefanya istidadi ya kutosha, mazuri haya tunakutandikia wewe, kanyaga bila wasiwasi wala hofu. Halafu pia karibu sana, karibu sana, jisikie kama uko mahala pako. Huyu ndio Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume ukimzungumza kila kona unampata. Mmemsikia Sheikh Abubakar hapa kapita katika njia ya Nabii Suleiman, lakini ametufundisha kwamba tumuige Bwana Mtume Muhammad. Vipi leo wadudu watushinda? Na hii habari kwamba mdudu alizungumza ni kweli. Hii habari kwamba mdudu alizungumza kuambia wenzake ni kweli. Kwa kumalizia tu nikupeni faida, huyu mdudu chungu aliyezungumza haya jina lake alikuwa akiitwa Taghia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.